Walizifanya waheshimiwa wabunge kupitia mkono wake. Mheshimiwa Spika, tafadhali sana uje usalimu hadhara hii. Samahani sana.
Naomba tukae.
Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Waheshimiwa mawaziri uchukuzi, ujenzi na mawasiliano na waziri wa fedha, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu na mwenyekiti wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa gavana wa Ubungo, mwenyekiti wa bodi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wapendwa, viongozi wetu wa kiroho, wana Dar es Salaam, tumekusanyika hapa kushuhudia jambo la kipekee kabisa likifanyika katika nchi yetu, jambo ambalo halijawahi kuwepo. Na alipokuja mtendaji mkuu wa TICRA hapa mbele, Engineer James Kilaba, alisema kwamba jambo hili lilianzia bungeni, na mimi nikumbushie kidogo kwamba ni kweli lilianzia bungeni. Palikuwa wakati huo pana mijadala mikali sana inapofikia wizara hii ya mawasiliano kuwa na jambo lake ndani ya bunge, wabunge wakitaka kujua ni kwa nini kodi inayopatikana serikalini kutoka kwenye mashirika mbalimbali ya mawasiliano ya simu na kadhalika ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa wanaangalia, Mheshimiwa Rais, nchi moja jirani tu, nchi ndogo jirani yetu yenye watu wenye simu au matumizi ya simu wachache sana kulinganisha na sisi, lakini mapato ya serikali hiyo kutokana na makampuni yanayotoa huduma kule yalikuwa makubwa mara kadhaa kuliko yale ambayo sisi wa Tanzania tulikuwa tukipata. Kwa ilikuwa ni jambo lina msukumo mkubwa kwa upande wa waheshimiwa wabunge. Ikafika mahali ikabidi tutengeneze sheria. Mheshimiwa Rais, wakati huo ulikuwa hujaingia madarakani, lakini unajua kidogo kilichotokea, hatukufaulu. Lakini ulipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ukasema nataka jambo hili lirudishwe bungeni lifanyiwe kazi, lije likarudi bungeni likafanyiwa kazi kwa haraka, tukakuletea, ukasaini mara moja. Leo tunashuhudia hiki kinachoendelea. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais, bila ushujaa wako, bila uthubutu wako, jambo hili lisingeliwezekana. Jambo hili si dogo. Kwa usiyeelewa unaweza kufikiri hiki ni kitu tu. Watu wanapenda giza, maana kwenye giza kuna mambo mengi. Viongozi wangu wa kidini wanajua. Sasa huu mtambo ni tochi inamulika pale, giza inakuwa hakuna. Sasa wale wanaopenda giza watafurahia, na wanaopenda giza sio watu wadogo, ni watu wana hela nyingi ambazo zinapatikana kama tochi hakuna. Kwa hiyo niwashukuru sana TICRA, niwashukuru wenye kampuni ambayo wameweza kutuletea mtambo huu. Niwashauri sana TICRA, mtoe mafunzo ya kutosha kwa vijana wetu wengi ili mtambo huu uweze kutusaidia kwa muda mrefu huko tunakoenda, tukijua kabisa pamoja na faida za kikodi tuna faida nyingine nyingi na zimeelezwa hapa, sina nia ya kurudia, zikiwemo faida za kiulinzi na kiusalama wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nitaka tu kusema kwamba hii leo ni ushuhuda mmojawapo wa kazi ambazo zinakuwa zimeanzia bungeni na zimefanyika vizuri mpaka utekelezaji wake, na ni uthibitisho tu kwamba bunge letu sio dhaifu. Dar es Salaam oye! Nawashukuruni sana kunisikiliza.
Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri wa Fedha, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wenyeviti wa kamati mbalimbali za Bunge, Mheshimiwa Kakoso, kamati ya miundombinu, Mheshimiwa Simbachawene, kamati ya bajeti, Mheshimiwa Chegeni, kamati ya uwekezaji, ndugu mwenyekiti wa bodi ya TCRA pamoja na wajumbe wa bodi,